Yakobo 4, Yakobo 4 mstari ule, Yakobo 4, Yakobo 4, alafu tutasoma mstari wa 10. Yakobo 4:10. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Tusome wote mstari huo. Tena. Ndio, ukitaka Mungu akukuze, usijikuze wewe. Jishushe. Amina. Unaweza kuwa na cheo kikubwa serikalini lakini jishushe. Unaweza kuwa unaitwa afisa mtendaji lakini jishushe. Unaweza kuwa unaitwa meja, kanali, sijui mkuu wa kituo, jishushe. Mungu atakuinua, Mungu atakukuza katika jina la Yesu. Sasa Herode akawa hataki kukosolewa. Huwezi kumwambia mtawala umekosea hapa, ni shida. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli atasimama kwenye kweli. Atawakosoa viongozi, atawapelekea ujumbe. Sasa sababu zilizompelekea Yohana kwenda gerezani ni kwa sababu alimkosoa nani? Mfalme, kwamba huyu mke si halali kuwa naye. Unapoisimamia kweli kama hii, gharama yake ndio hiyo. Ukisimama kwenye kweli utalipa gharama. Ukitaka kuwa mchungaji wa kweli utalipa gharama. Gharama yake ni chuki. Unapomwambia mke usio kwako dada, mke usio mume usio kwako dada, mume usio kwako kaka, mke usio kwako kaka, gharama yake inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo jamii itakuchukia, shuleni utachukiwa, chuoni utachukiwa, kwenye shughuli zako zote unazozifanya utachukiwa. Kama ni mchungaji, hata wachungaji wengine watakuchukia kwa sababu umesimama kwenye kweli. Unapomwambia wigi ni dhambi, mke wa pili ni dhambi, masuruali kwa mwanamke ni dhambi, wewe mwimbaji huwezi kutuvalia hivi ukaja kupiga kinanda, huwezi kutuvalia hivi ukaja ukapiga gitaa, hapana. We kijana huwezi kuvaa milegezo ukapanda hapa, haiwezekani. Huwezi kunyoa hivi ukawa hapa, haiwezekani. Kanyoe vizuri ndio urudi hapa. Hatutaki ushike kamera hii, hatutaki ufanye hivi mpaka hivi na vile. Anasema kanisa lina masharti mengi. Kwa nini bwana? Mbona Mungu ana masharti haya? Tunataka kuwa huru. Mwanadamu mara moja ukasirika, ikishafika mahali pa kumkosoa yeye anafanya nini? Heri mtu asiyechukizwa na neno la Bwana katika jina la Yesu. Ikiwa umeokoka vizuri, utakubali kukosolewa, utakubali kuelekezwa, utakubali kufanya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako. Unasema mapenzi ya Bwana yatimizwe. Kama unaomba utaelekezwa. Lakini yuko mtu akianza kuombesha, ombe hiki, ombe hiki, anafikiri amekamilika. Ukimwambia hapana, tuombe hivi, anaweza kuzila hata kuongoza maombi, anaweza kuzila hata kupiga kinanda, anaweza kuzila hata kuimba tena. Furaha yake ikawa haiko tena ya kuja kanisani kwa sababu amekosolewa. Anaweza kusema najitoa kwenye kwaya. Mambo haya yapo hayapo? Yapo. Hataki kukosolewa. Unaimbaje wewe? Unapauka tu, sauti yako haina mpangilio, sauti yako iko haina, iko shagarabagara, tayari amevunjika kabisa. Naona mimi naonekana sijui kuimba, basi ngoja niwaache waimbaji, mimi sina karama ya kuimba. Amesusa, ameacha kwa sababu umemkosoa. Lakini akiimba vibaya vile vile, dada unaimba vizuri, atakuwa na shauku ya kuja kanisani, ataonekana yeye ni yeye, kumbe ni mwimbaji kiwango hicho, ni bonge la mwimbaji. Utamuona kila ibada anakimbia kwa bidii. Sasa mtu wa Mungu halisi unampima kwenye matatizo na sio kwenye mafanikio. Mshike jirani yako muulize, wewe ni mtu wa Mungu? Anasemaje? Basi ukubali kukosolewa katika jina la Yesu. Mgeukie jirani yako mwambie ukubali kukosolewa ndio utakatifu. Ndio. Ukubali kukosolewa na mume wako. Umeolewa, mume ndio boss, ndio amekuoa wewe. Wewe hujaoa mume, mume amekuoa. Kwa hiyo kubali, nenda pale chini yake. Biblia inasema mume wako atakutawala. Sikiliza maneno haya, mumeo atafanya nini?
Lakini wanawake hawataki kutawaliwa, ndio shida, hawataki kukosolewa, wanataka kuwa juu ya wanaume. Ukitoka hapa Kanaani ukapata mume, ukubali kuwa chini, akutawale yeye, sio wewe mtawale. Sheria za Mungu na za Marekani na za Ulaya zinatofautiana. Kule wanataka wanawake watawale. Biblia inasema mwanamume atawale. Amina. Pamoja na sheria ziko, lakini mtu aliyeokoka atafata sheria ya Mungu katika jina la Yesu. Hata angeishi Amerika, angeishi Ulaya, bado atafata yale maadili ya Biblia na kuona mumewe atampa kipaumbele. Mume atakutawala, atakwambia ukiwa na chumba uko na mmeo, nyumba uko na mmeo, kumbuka una mifugo, una nguruwe, una paka, una panya ndani, una mifugo mingi. Yote iko chini ya mwanaume. Amina. Zile panya zinazopita pita zile ziko chini ya nani? Una mifugo mingine yote iko chini ya wewe. Wewe ndio mtawala wa pili unayefuata baada ya mume. Kwa mume akikukosoa umetandika vibaya, usianze kusema basi tandika mwenyewe. Nenda tu kasafishe. Mume wangu nikutandikieje hapa? Huu mto gani huu? Mbona mgumu sana, shingo yangu itaumia. Mbadilishie mto. Lakini kama unaumia kwani unakufa? Wewe umia tu, alafu kama unaona ufai, iko mingi, nenda kwenye kabati kakachukue. Kile ninachokifanya kifai, fanya mwenyewe. Hapana. Mumeo atakutawala. Ukishasikia utawala, nenda kaangalia ofisini unatawaliwa vipi. Nenda kaangalia huko kwenye vituo vya kijeshi, huko polisi. Ukifika tu, afande, aliye juu yako tu ana V mbili ni mtawala. Afande, ndio afande. Unasemaje afande? Unasemaje mkuu? Na mikono unafanya hivi. Unasemaje mkuu? Naam mkuu. Ni kweli sio kweli? Ngoja nitoke hapa mnione. Ndio mkuu. Naam, naam mkuu. Kabisa kabisa. Ndio afande. Afande unaondoka. Ni kweli? Lakini sasa huko wananyenyekea vizuri, awe mwanamke au mwanaume, wako fiti kabisa. Wakija huku kanisani majeuri. Wakija kwenye ndoa zao majeuri. Mume anasema mume ndio mtawala, msikilize. Anaweza kuwa hana kitu, lakini ndio mumeo. Biblia inampa utawala. Amina. Ukiwa hivyo, nani ataachika? Kama unamtii mumeo, atakufukuza kwa lipi? Atakuacha kwa lipi? Atakuchoka kwa lipi? Hawezi kuchoka. Kila saa utakuwa mpya kwake. Kwa sababu mume amepewa utawala, anataka hivyo ndio anafurahia. Lakini ukitaka kumtawala, mtakwaruzana muda wenu wote wa maisha, mtabaki mna mwisho utasema mume mimi anipendi, mume mimi anijali. Lakini kabla ya kujaliwa inabidi kwanza umtii katika Bwana. Usije ukamtii kwambia kalete pombe, kalete sigara, kalete sijui vitu gani. Tunamtii katika, kama ndani katika Bwana anakuzuia kanisani, hapa tulazimiki kumtii. Mwenye masikio. Herode akakataa kukuambiwa, lakini Yohana akamwambia, huyu mke uliye naye sio mke wako, ni mke wa nduguyo. Tunahitaji watumishi kama hawa wanaoweza kufundisha kwenye TV, wanaoweza kufundisha kwenye kukanyaga mafuta huko, wawaambie watu, ukiwa na mke wa pili uende mbinguni, ukiwa na mume wa pili uende mbinguni, ikiwa unafanya dhambi uendi, ili watu wajue, wasije kukaa kwenye ndoa wanafikiri za kwao, mwisho wa siku wanaenda kuungua moto. Wameenda kwenye makanisa lakini wamekutana wachungaji fake, wasakatonge. Wasakatonge wote hawazungumzi Biblia, wanazungumza sifa. Kama angekuwepo hapa msakatonge, asingemwambia Herode kwamba mke huyu si wa kwako. Ya nini? Angesema tu nipe hela, huyu ndio mkeo halali. Lazima tuzungumze, hakuna option nyingine ya kuoa mke wa pili. Mke mmoja mume, hata kama mke yule anakuuzi, ni mchawi, ni mwizi, ni kichaa, ndio huyo huyo. Hatumwachi kwa sababu amekuwa kichaa. Unamwacha mtu kwa sababu kuna mama anamwacha mtoto wake kwa sababu ni mgonjwa, kwa sababu ni mvuta bangi. Tuseme yupo? Sio unavuta bangi wote mjini hapo na mama zao. Panyarodi wote sio na mama zao. Wezi wakubwa sio na mama zao. Hawawaachi. Kwa hiyo mkeo amepata shida, mumeo huwezi kusema mume wangu amekuwa kichaa, nimeolewa tena.
Akipona, mathalan amepona, atarudi kwenye nyumba yake, kwa mume wake, kwa mke wake, anakuta una mtu mwingine. Anasema nimerudi kwangu. Na mtenda miujiza ni nani? Anaweza kumponya tu, kama ambavyo mmeo hajaokoka anaweza kuokolewa siku moja, na huyu naye anaweza kupona siku moja. Amina. Huyu mgonjwa naye anaweza kusimama siku moja.